Bana, leo ni siku nyingine tena ambapo nakuletea zile story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii ndani ya social media zote, ambapo TikTok, X pamoja na Facebook na Instagram. Sasa leo katika pita pita zangu nikakutana na hii video ya Dudu Baya ambapo alikuwa anafanya interview na Simulizi na Sauti SNS pale. Big shout to mshikaji wetu ambaye amefanya vizuri sana hapa kwenye hii interview. Sasa kwenye hii interview bwana amezungumzia vitu vingi, na vitu ambavyo kimezua mijadala sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mama mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Zari. Tunajua kwamba Zari amepata watoto wawili na Diamond Platnumz. Wa kwanza ambaye ni wa kike, lakini wa pili ni wa kiume. Sasa kwenye hii interview amezungumza vingi, na moja kati ya vitu ambavyo amezungumza yeye mwenyewe ni swala la Diamond Platnumz kuachana na mama mtoto wake ambaye ni Zari. Ilipita kipindi kirefu sana tangu Diamond Platnumz aachane na Zari, lakini baada ya Diamond Platnumz ameachana na Zari alikutana na huyu msanii kutoka Kenya, lakini pia alikutana na Zuchu by the way. So kwenye hii interview amezungumza ni sababu gani ya msingi ambayo yeye aliambiwa ambayo Diamond ilimfanya achane na Zari. Mimi sitaki kuongea sana, na sababu yenyewe ambayo alisema ni kwamba ni kwa sababu ya uchawi sijui nini na nini. Mimi sitaki kuongea sana, nataka nikakuonyesha hii video alafu sasa turudi tujadili pamoja hili swala zima ya hii video.
Hii ni exclusive.
Mm.
Nilimuuliza mimi Ricardo Momo.
Mm.
Ricardo Momo kaka Diamond.
Mm.
Tatu tulikuwa wapi? Kamuuliza imekuwaje Zari na Diamond wakaachana?
Mm.
Au kwa nini Diamond alimwacha Zari? Ricardo Momo mimi aliniambia. Unajua kama anavyoongea unajua sisi tumechunguza, tumetembea, tukaja kugundua Zari anamloga sana Diamond.
Mm. Ehe.
Kwa hiyo tukaona nyota ya Diamond
Itapotea.
kwa sababu mwanamke anapokulogaloga sana nyota yako, sababu anapoenda kwa waganga anataja majina yako.
Mm. Inapotea.
Sasa kuna waganga wengine wezi wa nyota. Unashangaa mwanamke ni mjinga, anakuloga kwa mapenzi, kumbe ile nyota mganga anachukua anaipeleka kwa mfanyabiashara mwingine ambaye anampa hela nyingi, anahamisha tu.
Anahamisha tu.
Kwa hiyo inakuwa inatumika kwa mtu mwingine kwa sababu ya ujinga wa mwanamke.
Mm. Na
Kwa hiyo ogopa sana ni mwanamke linaloshinda shinda kwa waganga.
hayo mambo yapo.
Yapo hapo mnajikuta hamfanikiwi, uko nalo tu miaka na miaka, lenyewe aliwazi kupambana kutoka jasho tu lifanye kazi, lenyewe linachowaza ni kukuroga tu ili usiliache. Mwisho wa siku linataja majina yako ya babu yako huko.
Sawa, umejionea hii video ambayo Dudu Baya akiwa anafanya interview na kwenye Simulizi na Sauti, na amesema kwamba Diamond sababu kubwa ya kuachana na Zari ni kwa sababu alikuwa anamroga sana. So wakina Ricardo Momo wakamshauri kwamba achane naye, mwisho wa siku isije ikawa kwamba akaja kumpotezea nyota yake. Nadhani umesikia vizuri, lakini nakukumbusha tu Diamond Platnumz yeye mwenyewe alishawahi kuongelea swala la sababu kubwa ambayo aliachana na Zari, na kuna moja kati ya issue ambayo alisema yeye ni kwamba kuna mtu maarufu, kiongozi mkubwa wa nchi ambaye alikuwa anatoka naye Zari. Lakini sio hivyo tu, alisema pia kuna alishawahi kutoka na trainer wake wa Zari ambaye alikuwa anafanya naye mazoezi. Unajua matrainer hawa sio wa kuamini sana, na Diamond pia amethibitisha hilo kwa sababu alisema yeye pia ni sababu ambayo imemfanya aachane na Zari kwa sababu alishawahi kutoka naye kimapenzi. Zari alikuwa anamruhusu yule trainer wake kuja kumfundisha mazoezi nyumbani kwake, na mwisho wa siku wakamaliza. Lakini pia nikukumbushe kwenye issue ya Diamond Platnumz kurogwa haijaanza kwa Zari tu, lakini pia kwa Hamisa Mobetto, mpaka akamwimbia na nyimbo ile ya ambayo ameshirikiana na kina Vikenzo kwamba na Diamond Platnumz alirogwa na Hamisa Mobetto. Hiyo ilitrend sana. Mimi naamini mtazamaji utakuwa pia umeipata hiyo. Lakini mimi sitaki kuwa muongeaji sana, nataka wewe sasa maoni yako uniambie, unadhani ni kweli issue kubwa ambayo imemfanya Diamond Platnumz aachane na Zari ilikuwa ni kwa sababu ya kurogwa na wale ndugu zake wakina Ricardo Momo na wengine ndio wamemshauri Diamond Platnumz aachane na mama mtoto wake, tena mama watoto wake wawili, Wa kike na wa kiume. Wewe unadhani ni hilo tu au kuna jingine? Drop comment yako hapo chini, alafu itakuwa poa sana. Nikukumbushe tu kama umependa video hii hakikisha na like, una share kwa washikaji wengine waone, lakini pia drop comment yako hapo uniambie. Usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Line Plus TV, TikTok pamoja na Instagram na X ambapo zamani ilikuwa inaitwa Twitter. Mimi naitwa Tony, I'm out.
Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Asante.